Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Mzangu katika imani, tumeweza kutimiza wajibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliowajibisha kwetu, nao ni kutekeleza ibada ya swala ya dhuhuri. Lakini pia jambo ambalo liko mbele yetu ni kuendeleza na ratiba yetu ambayo tulijiwekea kwamba baada ya swala ya dhuhuri tunatumia dakika chache kwa ajili ya kukumbushana na kuelimishana mambo mawili matatu kwa mambo ambayo ni yenye kuhusiana na dini yetu. Tumefikia katika hatua ya kuzungumzia mambo ambayo ni yenye kumtoa mtu katika Uislamu, mambo ambayo ni yenye kuharibu Uislamu wa mtu, lakini inawezekana pia ikawa halikumtoa kwenye Uislamu isipokuwa limepunguza imani yake na kuishusha kabisa. Hayo ndiyo mambo ambayo tunayasoma katika kalima yetu hii. Na katika mambo ambayo ni kumtoa mtu katika Uislamu, ya kwanza tumesema ni ukafiri, tumeshauzungumza, na jambo la pili ni ushirikina ambao bado tunaendelea kuuzungumza katika kipengele cha mambo ambayo ni yenye kuenea katika jamii ya Kiislamu. Tutazungumzia hukumu ya mambo ambayo ni yenye kuenea katika jamii ya Kiislamu. Na jana tumelizungumza la kwanza ambayo ni kisomo au zunguo au ruqya kwa lugha ya kitaalamu na lugha ya kisheria. Leo insha Allahu taala tutaangalia at-tamaim. At-tamaim, tamaim ni jamu ambayo mufradi yake ni tamima, maana yake ni hirizi. Tamaim wa hiya ma yu'allaqu ala a'naqi subyan, navyo ni vile vitu ambavyo vinavyotundikwa na kufungwa katika shingo za watoto na wasiokuwa hao, lidafi'i alaini, kwa lengo la kuondoa kijicho, hasadi au kuzuia. Waqad yu'allaqu ala alkibari, na pia inawezekana hata watu wakubwa wakawa ni wenye kuvaa hivyo vitu, min arrijali wan nisa, katika wanaume na wanawake, au ala dawabi, au zikafungwa hizo hirizi na mfano wake kwa wanyama, wasayarat, na kwenye magari, wa ghairiha, na sehemu nyinginezo zisizokuwa hizo ambazo tumezitaja, ikiwa ni majumba, sehemu za biashara na mahala kwingineko. Nini hukumu ya vitu hivi katika Uislamu? Uislamu unazungumziaje kuhusu vitu hivi? Atamaim, tamima, hirizi, vitu ambavyo vinafungwa kwenye magari, kwa watu, kwa watoto, sehemu za biashara, kwa lengo la kuzuia hasadi, kijicho, kukoperwa kama wanavyosema wengine na mambo mengineyo. Hizi tamaim zipo za aina mbili. Hizi hirizi zipo za aina mbili. Kuna ambazo zinazotokana na Qur'an, kuna ambazo zinazotokana na Qur'an, kwamba inachukuliwa Yasini ikaandikwa ile kwenye karatasi ikafungwa, au sura nyinginezo kwenye Qur'ani ikaandikwa kwenye karatasi, kisha mtu akaifunga juu, ima juu ya mlango au kwenye biashara yake au mahala popote, Qur'ani ile. Hiyo ni aina ya hirizi katika hirizi. Nini hukumu ya hirizi inayotokana na hali hii? Ma kana min alquran, ile ambayo iliyotengenezwa kutokana na Qur'an, bi an yaktuba ayati min alquran, kuandika baadhi ya aya katika Qur'an, wa yualliquha, na ikawa mtu ni mwenye kuifunga ile, listishfai, kwa lengo la kutaka ponyo, Au ulinzi. Fahadha an-naw'u, hakika jambo hili, qad ikhtalafa al-ulama'u fi hukmi ta'liqi, wanawachuoni wametofautiana mitazamo katika jambo hili. Ikhtalafa al-ulama'u, wametofautiana wanawachuoni juu ya mtazamo wa tendo hili la mtu kuchukua aya katika Qur'ani akaiandika kisha akaifunga kwenye mlango eti imlinde ama imwondoshe matatizo, au akafunga kwenye gari au kwenye nyumba au sehemu yoyote, lakini imetokana na Qur'ani, zimeandikwa aya katika Qur'ani au sura katika Qur'ani. Hili ni jambo ambalo wanawachuoni katika mitizamo wametofautiana. Lakini pamoja na mtizamo huo ambao kuna kauli mbili katika mtizamo wao. Kauli ya kwanza ambayo ndiyo kauli sahihi na ndiyo sawa. Na kwa nini ndiyo sahihi na kwa nini ndiyo sawa? Tutaangalia. Almanu ni kuzuiwa juu ya jambo hilo, Qur'an kuiandika kwenye karatasi ama kwenye bango, kwenye nini, ukaiweka kwa lengo kwamba ikulinde, ikupe ulinzi au uondoshe matatizo, kwamba unachukua Yasini ile unaiandika alafu ukaivaa mwilini ikuondoshe matatizo ama ikulinde. Kwa mfano wa hayo ni jambo ambalo ni mamnuu, ni jambo ambalo kwamba lenye kukatazwa, haifai. Na kuna ambao wanasema haina neno, si inatokana na Qur'ani bwana, inatokana na Qur'ani, shida iko wapi? Hawa waliosema kwamba haina neno, hoja zao ni dhaifu, hoja zao ni nyonge, kwa sababu hawana dalili yoyote kwenye Qur'ani na Sunna. Ni ile tu umumu yao kwa kuona kwamba Qur'ani ni shifa, ni ponyo. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa hudan wa rahma, tumeteremsha kwa Qur'ani iwe ni ponyo. Sasa yule umumu wa ponyo ndio wakaona kwamba madamu Qur'ani ni ponyo, ukiiandika ukaiweka mahala basi itakusaidia. Sasa wanazuoni walio wengi, na ndio kauli iliyokuwa sahihi kwamba jambo hili halikubaliki kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, man allaqa tamimatan faqad ashraka, yule atakayetundika na akafunga tamimatan, ambayo ni nakra, atakayefunga hirizi ya aina yoyote kwa lengo kwamba eti imlinde ama imuondoshe matatizo, faqad ashraka, huyo ameshiriki, amefanya shirki. Lakini pia haikupokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa maswahaba wakafanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imeshuka kwake yeye, walaqad auhaina ilaika wa ila alladhina min qablik, Allah anasema hakika tumeteremsha wahi kwako wewe Muhammad kama tulivyoteremsha wahi kwa wengine waliopita kabla yako wewe. Kwa hiyo Qur'ani imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Qur'ani Mtume hakuifanya hivyo kwamba iwe ni ulinzi na kinga ya kuwaandikia maswahaba wajifunge na kuwafunga watoto wao, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaekea kinga wajukuu zake. Imekuja katika riwaya sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalinda, yani akiwafanyia kinga wajukuu wake kwa kuombea dua. Angeandika tu Yasini, akaandika Ayat Kursiyu, yeye hawezi, lakini maswahaba wako ambao wanajua kuandika, ambao wao maswahaba walikuwa wakiandika wahyi. Qur'ani ikiteremka anawaambia andika hivi, hii andike sehemu fulani. Lakini mikataba mbalimbali, barua mbalimbali ametuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa watu mbalimbali. Alikuwa na waandishi wake, angelimwambia tu Uthman au Ali, hebu andika hii alafu mfunge mwanao imlinde. Mtume hakufanya hivyo, Bali alikuwa ni mwenye kuwaombea dua. Kana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatakia ulinzi wa jukuu zake kwa kuambia uidhukuma bikalimati llahi attamat min sharri ma khalaq. Hivi ndivyo ambavyo alivyokuwa akiwatakia ulinzi wa jukuu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiwashika kisha akawaombea dua hii, uidhukuma, ninakukingeni nyinyi, bikalimati llahi, kwa maneno ya Allah, atamat, yaliyotimia, min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya vile alivyoviumba. Kwa hiyo hii ni hoja ya kwanza ya kuonyesha kwamba Qur'ani hiyo si kazi yake wala sio njia yake. Ukitaka ulinzi, tumia njia ambayo Mtume aliyoitumia katika kujilinda. Bali imekuja riwaya kwa maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akitaka ulinzi kwa kusoma qul huwa ahad mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, na qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Kwa hiyo anayetaka ulinzi azisome hizi, sio kuziandika na kujifunga, kwa sababu Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika ishakuwa, laqad ishakuwa, hakuna kipingamizi, lakum, kwenu nyinyi, kwa mtume kwamba mumuige. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumuige yeye namna ambavyo alivyokuwa akijilinda, akijikinga kupitia Qur'ani. Alikuwa anajikinga vipi? Kwa hiyo yeye alikuwa anazisoma, sio kwamba alikuwa anaziandika alafu akajifunga. Ndio maana jambo hili ni mamnuu, ni uzushi ambao haufai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma, lakini pia katika riwaya nyingine zimethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa maana ya hadithi kwamba man awa ila firashihi, mwenye kuliendea godoro lake kwa ajili ya kulala, kisha akasoma aya mbili za mwisho katika Suratul Baqara, kafatahu min kulli shay'in hata yusbiha. Yule atakayeendea kitanda chake akasoma hiyo aya mbili katika Qur'an za mwisho zile katika Suratul Al-Baqara, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu amana ar-rasul, naam, amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, mpaka mwisho. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, zinamtosha huyo kumpa ulinzi mpaka asubuhi. Mtume hakusema chukua msahafu uweke chini ya kichaga ulalie ulinde, kasema kuzisome. Bali imekuja riwaya mwenye kusoma Ayatul Kursiyu shetani hamsogelei mpaka asubuhi kuna pambazuka. Ya nini upate shida ya kusoma kila usiku? Si uiandike tu, kazi yako ikifika usiku waivaa. Lakini hivyo sivyo. Kwa hiyo hirizi inayotokana na Qur'ani iliyoandikwa haifai. Soma, mtake Allah ulinzi, tamka maneno maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kulala, anayesoma Ayatul Kursiyu, kisha anasoma Qul huwallahu ahad mara tatu, kisha anajipuliza, anafanya hivi, anajipaka mwili mzima kwa kadri anavyoweza, kisha anasoma Qul a'udhu bil falaq mara tatu, kisha anajipuliza, anajipaka mwili mzima kwa kadri anavyoweza, Qul a'udhu bin nas mara tatu, hivyo hivyo. Huo ni ulinzi. Hivi ndivyo ambavyo Mtume alikuwa akifanya. Ama kuandika na kuivaa, si kibwe cha Yasini, si kibwe cha nini, kumfisha mtoto na hii haifai. Kwa hiyo aina ya kwanza katika aina za hirizi ni hirizi inayotokana na Qur'an. Hii ni mamnu'un, imekatazwa, na hii ndio sahihi, na hayo ndio matumizi sahihi ya Qur'an. Hayo ndio matumizi sahihi ya Qur'an. Huwezi ukaenda kuchukua paracetamol ukaifunga kamba alafu ukaivaa kwenye mkono na wewe bwana kichwa. Kwa hiyo kila kitu kina njia zake, kila kitu kina njia zake. Kwa hiyo hii ni moja katika aina za matumizi ya hirizi katika jamii yetu, na hao mashekhe na walimu ndio sehemu yao ya ajira, ndio sehemu yao ya kipato, kudanganya watu kwamba bwana, nikikufunga hii Utapata ulinzi. Nani kasema? Mtume sallallahu alaihi wasallam amenena kwamba Suratul Baqara ikisoma katika nyumba shetani hufanyeje? Hukimbia. Lakini humo ndani ya nyumba hamna msahafu. Ndani ya nyumba zetu hakuna misahafu, ipo mitatu minne, lakini shetani hakimbii, yuko humo humo. Hata ule msahafu nyumba nzima ile kuifungia misahafu, shetani hakimbii. Mtume anatuambia ikisomwa, iki sharti hilo. Kwa hiyo kufunga hirizi, kufunga Qur'ani, kuchukua na kuiandika na kujifunga, hiyo la athara lahu, haina athari yoyote. Athari inapatikana kwa kuisoma. Nyumba ambayo inasoma Suratul Baqara, shetani hukimbia. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam kwamba yule atakayeingia nyumbani kwake, kwa maana ya hadithi, atakayeingia nyumbani kwake akamtaja Allah, wa inda ta'amihi, na wakati wa kula kwake chakula, shetani hukimbia. Sasa wewe wakati ukiingia nyumbani, ile dua umeiandika kwenye karatasi, unaiweka hivi, unafanya hivi, alafu ukitaka kula bismillah umeiandika kwenye karatasi, unaiweka hivi, alafu unaanza kula, shetani atakimbia. Kwa nini? Kwa sababu njia uliotumia sio. Kwa hiyo Qur'ani hayo si matumizi yake, kuiandika na kuivaa kwenye mwili na kuiweka kwenye madirisha na kwenye milango ya biashara, hamna kitu, hamna kitu, hufaidiki nayo chochote. Unatakiwa uisome kwa nia na makusudio kwamba Allah akupe ulinzi. Kwa hiyo hii ni hirizi, lakini hirizi ambayo haimuingizi mtu kwenye ushirikina, haimuingizi mtu kwenye nini, ile inamuingiza mtu kwenye uzushi usiotakikana na usiofaa. Tutakuja kuangalia aina ya pili katika aina za hirizi, ambayo hii ya aina ya pili ndio ni haramu kabisa na inaweza ikampelekea mtu kwenye ushirikina na akatoka kwenye Uislamu. Allah tuwafikishe katika yale ambayo kwamba yanamfurahisha, tuwafikishe nayo, na Allah atuepushe na atupe taufiki ya kuepuka yale ambayo kwamba yanamchukiza. Wala haula wala quwwata illa billah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.